Halmashauri ya wilaya Buhigwe mkoani Kigoma na baadhi ya maeneo ya wilaya zinazopakana na nchi jirani za Burundi na Kongo zinakabiliwa na changamoto ya mawasiliano kwa kuwa na mwingiliano na nchi hizo, hatua inayokwamisha ufanisi katika utendaji kazi kwa kukosa uhakika wa mawasiliano. Wananchi pamoja na mkuu wa wilaya Buhigwe Kanali Michael Ngayalina wameeleza kero hiyo mbele ya naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Mhandisi Kundo Andrea wakati akikagua kituo cha Mkongo wa Taifa kinachojengwa wilayani Buhigwe ambacho kipo mbioni kukamilika.
Mtandao ulikuwa unaathiri kwa sababu unapokuwa katika maeneo yetu hasa ya Buhigwe yameundwa na milima pamoja na mabonde. Kwa hivyo kuna maeneo ambapo ukikaa mitandao inaingiliana na mitandao ya Burundi. Lakini kwa kutumia mtandao huu wa Mkongo wa Taifa, kwa kutumia mtandao moja kwa moja nyumbani kwako, tunapata mawasiliano ambayo ni mazuri na hamna mwingiliano tena ule uliokuwepo kati ya Burundi na sisi Tanzania.
Kwa hiki ambacho kimefanyika kwa naibu waziri kuja kuleta hii habari na teknolojia ya mkongo huu utatusaidia sana, ili hata hizi redio ambazo zilikuwa hazipatikani ili zipatikane.
Tuna shida moja ya usikivu wa redio, na katika ziara yako Mheshimiwa Naibu Waziri, tungeomba muweze kutusukuma kidogo, kwa sababu katika wilaya yetu na wilaya zingine za mkoa wa Kigoma zaidi tunasikia redio za nchi jirani ya Burundi na Kongo. Kwa hiyo tungependa na sisi tuweze kufikiriwa kuletewa booster au mitambo ambayo itaongeza usikivu katika wilaya yetu na wilaya zingine za mkoa wa Kigoma.
Kwa upande wake, mhandisi wa miundombinu ya TEHAMA Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Brian Kaduma akitoa taarifa ya ujenzi wa kituo cha Mkongo wa Taifa Buhigwe amesema kukamilika kwa kituo hicho kitaondoa kero hiyo.
Ujenzi umefikia asilimia 91 na tunasimamia kwa karibu ili ukamilike Machi 1, 2024 kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutenga na kutoa bilioni 170 kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 4442 na vituo 111 vya Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano nchini, ambapo kituo hiki cha Buhigwe cha Mkongo wa Taifa kimegharimu milioni 953,741,765 na 680. Kituo hiki kitaongeza ubora na uwezo wa kutoa huduma za mawasiliano na mtandao katika benki, taasisi za serikali na watu binafsi kwa kuhudumia watu wengi na taasisi nyingi zaidi na kwa kasi kubwa ya gigabit 200 kwa sekunde. Baadhi ya taasisi zinazotumia huduma ya Shirika la Mawasiliano Tanzania na hivyo kunufaika.
Hata hivyo, naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Mhandisi Kundo Andrea amewafuta machozi wananchi na viongozi kwa kuagiza kituo hicho kikamilike mara moja na kuanza kuhudumia wananchi ili kuondolea kero hiyo ya mawasiliano.
Si ndio jamani?
Ndio mheshimiwa.
Haya mambo ya kuna nini mzee?
Na
Mimi nakuamini sana. Unataka kuanza kuniangusha mapema mapema.
hapana mheshimiwa, hapana.
Oho bwana. Sasa hii ifanyeni kazi haraka.
Tumechukua
Kwa sababu vitu vidogo vidogo hivi ndio huwa vinachelewesha nini? Miradi. Bwana, je, vifaa vimeshafika?
vifaa vimeshafika, viko Kigoma vyote, ninavyo tayari.
Active. Viko Kigoma. Unavyo? Tukifika Kigoma nionyeshe.
Vipo,
Nivione vyote, kuna generator, kuna ATS, kuna nini?
kuna transmission equipment, power, battery zote zipo.
Transmission equipment zote zitakuwepo, si ndio? Zipo.
Zipo.
Basi tutaenda kuziona huko.
Ndio.
Sasa bahati mbaya tutakuwa tumemnyima utamu DC. Lakini vikija ataviona. Mimi nikifika kule nikiviona, ndugu yangu nitakupigia, nitakwambia kwamba tumeviona, ili kuharakisha haya mambo.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mambo ya kujivutavuta sio, mimi sio muumini sana wa hivyo vitu. Sawa? Lakini otherwise kwenye quality kulingana na pesa ambayo ilikuwa imetengwa, naona kwamba kwa hapa hamjanikwaza. Naamini kwamba mmesimamia vyema rasilimali za Watanzania, kwa sababu pesa hizi ambazo zinajenga regardless zinatoka wapi, mwisho wa siku tunakuja kuzinani sisi wenyewe kutokana na kodi zetu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunasimamia kwa kina nini kinafanya nini na nini kimepangwa kufanya wapi, na muda ninachopigana nacho muda, muda wa ukamilishaji. Kama vifaa vimeshakuja, mzee, niambie lini utaanza kunanilia hapa?
Nimechukua mheshimiwa.
Hii hapa tumepanga tarehe 1 Machi mwaka huu.
Tarehe 1 Machi. Kwa sababu gani? Vifaa vipo. Kwa nini tusubiri Machi? Machi unaongelea ni kwamba mwezi wa pili unaenda kuupiga wote ukiwa umeuweka pembeni. Nini shida?
Shida iliyokuwepo ni kwamba tulikuwa tumemwambia huyo mkandarasi amalize jengo kusudi tuweze kuingiza equipment ndani.
Kuna generator hapa, si ndio?
Ndio.
Linasubiri mkandarasi afanye nini? Kuna ATS, generator ATS, si ndio? Linasubiri mkandarasi afanye nini?
Amalize hii civil work iliyoko hapa.
Civil work iko wapi? Hapa civil work ni kuweka kokoto. Si ndio unachongelea?
Ndio. Ndio.
Hapa akiwa nanili kuna kazi gani hapa ina nanili mzee?
Mheshimiwa Naibu Ndio.
Kinachofanyika mzee ni nini hapa? Hapa tunapiga na nini kokoto zile za kuzunguka kwanza hii kazi ina nini tu. Alafu weka vifaa. Tuingie kazini. Huyo atakayekuwa na nani atakuwa anafuata kazi ambayo tayari nyie mmeshamaliza.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tumelichukua, lakini tunachokiogopa pale ni vumbi wakati tutafunga zile precious equipment za transmission na kazi za civil zinaendelea nje, hivi vifaa vya mkongo wa taifa havipatani kabisa na vumbi.
Hujawahi kuona magari yanasafirishwa afu yanakuwa yamefunikwa na nini?
Bye.
Hiyo nalo mpaka nikwambie namna ya kujiongeza. Mzee vipi?
Kuna kupumua pia pale, maana utazinyima hewa.
Hakuna cha kupumua, hakuna cha kupumua. Mimi ninachotaka ni kitu kimoja. Mzee, leta vifaa, funga vifaa, tafuta namna ya kuna nini, ngoma ianze kuna nini. Unajua 200 Gbps tunahitaji sana kwa sababu umesema kuna kale kanani ka 10 Gbps.
Ndio. Ndio.
Wateja wanatakiwa kuwa mzee, hapa ni kwa makamu wa rais mzee. Au uelewi?
Tumelipokea hilo. Tumelipokea, natambua.
Unaelewa hilo?
Natambua.
Basi naomba hii kazi ifanyike kwa haraka.
Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka mkoani Kigoma.